Kweli.
Nikipika nyumbani ulikuwa unakula food yangu?
Asiwezi kula.
Kwa nini?
Wewe pia unajua kupika kweli? Hizo vitu za karanga karanga hau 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 hau. Mimi nataka chakula ile imepikwa. Sio chakula kuchemshwa na mafuta. Alikwambia hataki kuzaa na wewe. Mimi ndo nilimwambia asipeane mimba kwako.
Lakini akanipea mimba.
Lakini akapeana huku na zingine zikatolewa mahali.
Mbona
Kwanza alijifanya chameleon sana. Wewe hata kama ulipewa mimba sikuwa nakujua. Alikuwa amepanga harusi na hao mabibi zake. Na mimi ndo nilimwambia awalete wote wajuane.
Okay, kwa
Toto na sasa nimejua na mwanaume anaweza oa wanawake wengi. Hata babu yake si alikuwa na wanawake wengi. Kuna shida gani?
Kwanza Kimberly aliona wale mashosho.
Akipenda kutoa anatoa. Kwa sababu kwa nyumba mkiwa wawili lazima msaidiane. Kwa hivyo kama pesa ni mingi, alete wengine wakule.
Hatuko wawili, Watano.
Hello, hello guys, welcome to JM Show. So guys, we're here na tunaendelea bado na story ya Kimberly and Gavin. So tuko hapa na mom, tumejaribu kumtafuta ndo at least pia yeye atueleze kama ni ukweli yenye tulikuwa tunaambiwa. So she's here with us. Na before we continue guys, ensure you subscribe, you like, you comment and you can also share this video. So ni aje? Ni aje Kimberly?
Poa sana.
Uko poa?
Eh, niko poa.
Tangu tuachane maneno imekuwa aje?
Hakuna maneno inaweza kuwa poa kama haijasolviwa. Eh.
Ni aje?
Poa.
Uko poa kabisa? Oh. Gavin, mambo?
Mimi niko chonjo, niko fiti kabisa. Yes, kwanza nikiwaona hivi nafurahia tu.
Kwa nini?
Hivyo tu najua kila kitu itakuwa sawa tu. Ama niaje mama Ethan?
Mama, habari?
Mzuri sana.
Uko sawa kabisa?
Niko sawa kabisa.
Pole kwa kukusumbua, tumefika hapa hivi. Ya, na kuna mambo ambayo yanaendelea na sijui kama unajua.
Siyajui, pengine mnieleze.
Tukuelezee. Kijana haka hajakuambia kama kuna maneno yenye imekuwa kwa mahali?
Kuna maneno kidogo siyajui yote, lakini pengine akinielezea kupitia hapo.
Oh. Sawa, unajua mtu yeyote hapa kwa wenye tuko hapa apart from Gavin?
Yule namjua ni huyu.
Huyu peke yake. Unamjua kama nani?
Namjua kama bibi ya Gavin.
Bibi ya Gavin. So yule umjui?
Bado sijamjua.
Anamjua tu kwa manamba tu, si ndio?
Kwa manamba.
Wako wangapi hivyo ndio najua tu.
Oh, unajua Gavin ako na bibi wangapi?
Mimi najua tu wako watano.
Watano. Huyu akiwemo.
Kuna mmoja ndo haja qualify. Hiyo nilishamwambianga lakini sijui ba. Kimberly rada.
Ongea.
Okay.
Usiongee. Mimi nimenyamaza tu unaniangalia unaanza. Sasa huyu ni namba?
Sijali.
Guy. Bro, unajua unafaa kumwambia. So umjui hata jina?
Simjui hata jina.
Okay, unajua Gavin ako na mtoto mahali?
Ah, sijajua.
Ai. Yeah.
Sijajua.
Wa Gavin.
Acha kusimama.
Gavin.
Ongea.
Hujaambia mzazi uko na mtoto?
Kuna vitu zingine huwezi harakisha hivyo mbio.
Oh, mtoto si wa maana, huwezi ambia mamako uko na mtoto.
Huwezi harakisha. Mimi niko na sababu yangu. Hizo vitu zingine zingekuja baadaye ama niache Kimberly.
Sababu ndo gani? Sababu ni gani ya kuficha Ethan? Mbona unaficha mtoto?
Hapana, hiyo.
Unaficha mzazi nani mtoto wazazi wako wasione kwa nini?
Okay, mama unajua okay, kuna huyu mwenye ako hapa hivi. Ni mama Ethan na ako na mtoto wa Gavin.
Na mimi Gavin hajaniambia. Mbona hujaniambia uko na mtoto?
Mama, kuna vitu zingine singekwambia hiyo.
Ungeniambia nikaribishe mjukuu kwa nyumba.
Mimi najua, niko na sababu yangu. Hata mama wewe mwenyewe unajua.
Kwa nini ulinificha? Na mimi natamani wajukuu.
Kuna zingine Kuna zingine singeweza kuropoka tu hivyo.
Ulinificha kwa nini? Hapana, mtoto sio kufichwa.
Nilikuwa nimejipatia muda. Alafu hiyo mipangilio ya hiyo, kuna harusi ile nilikuwa nakwambia ni tulisali kufanya na Kimberly. Si nilikwambia nilisali kufanya isha wote pamoja. So after that ndio sasa ninge introduce either ni sasa kwa familia.
Lakini ulifanya makosa, mtoto lazima uambie hata vile alizaliwa. Mbona kuniambia mama, kuna msichana nimezaa na yeye?
Mimi najua dada angeleta ngori.
So,
Unajua dada alikuwa anaelewana na huyu sana.
Hata angeleta ngori hiyo yako unasema ngori. Mimi ningejua tu mjukuu wangu yuko.
Lakini sasa si bro ulisema your mom knows almost everything. Mbona umfiche?
Not everything that she should know. Yeah, na unajua kitu kama mtoto huyo, najua mama obvious wako hivi na dad, angemwelezea na dad automatically angekubali because dad alikuwa anajua huyu dem ndio nini. But then initially before niende huko nilitaka niwaambie wote, but ilipata nishajuana na huyu dem. So tena dad angesikia tena niko na mtoto nje na story ya huyu anajua, ingeleta shida.
So ndio maana ukaamua.
Ndio maana nilinyamazia, but at long last ningetoboa tu baadaye. Yeah.
Lakini hapo ulifanya makosa. Ungeniambia kuna mtoto na mimi ningemkaribisha. Kwa sababu watoto ndio huwa wanatakikana.
Okay, mam sasa tuliambiwa kuna harusi ya mabibi watano wa Gavin. Lakini sasa ilibainika ni kama hakuna mtu mwenye anajuana na mwingine na wengine hata wako wanajua hiyo harusi.
Alikuwa amepanga harusi na hao mabibi zake. Na mimi ndo nilimwambia awalete wote wajuane.
Okay, kwa airport.
Airport. Mimi ndo niliwaambia waje wote wajuane. Yule atapenda kukaa akae. Yule atapenda aende.
Mwenye kuna kiburi ni sawa.
So hivyo ndio mlikuwa mmeongea.
Si ndio? Kwani rada?
Si mwanaume lazima aoe. Akiwa anajiweza, anaweza oa hata mabibi wengi.
Huyu wako anajiweza, huyu mtoto wako anajiweza.
Wewe unamuona yuko aje?
Anajiweza.
Unamuona yuko aje?
Kila kitu kwa boma yenu imetoka kwa kina nani?
Mwanaume.
Rada.
Hata kama ulileta, si bibi anaweza leta.
Si ndio?
Vile wengine wanaleta.
Yaani hivi ndio mmekuja mwanze kuongea hapa. Je, ndio kitu mmeniitia? Wakuja waanze kunionyesha madharau times 2 ama yeye hata sijui ni times 3.
So unajua mimi
Unasikia vile wanaongea?
Kimberly shida yake ni temper nyingi tu ndo anakuanga nayo.
Si temper, Gavin, naongea pole pole kwa heshima ya mzazi wako, naongea pole pole.
Mbona mama usiongee? Ah, mbona kila
This is my mother in law, naongea pole pole.
Siongei juu nashangaa. Nashangaa kumbe hata mama yeye ndo Mabibi wa kwao hata ajui kama kuna mtoto.
Hata ajui kama kuna mtoto.
Sasa hata kama sijui kama kuna mtoto na sasa nimejua na mwanaume anaweza oa wanawake wengi. Hata babu yake si alikuwa na wanawake wengi. Kuna shida gani?
Kwanza Kimberly si aliona wale mashosho.
Wewe acha.
Usipigane na kijana yangu, usipigane na kijana yangu.
Huyu anaongelesha nani huyu?
Ama nikucharaze.
Unaongelesha nani? Achana na mimi.
Nitakucharaza mimi.
Mam, hebu.
Usijifanye.
Unajua najaribu kuheshimu watu wawili wananiona kama mjinga.
Uliona? Ah, mama aliona makuona.
Usione mwili yako ni mkubwa, uone utaweza pigana na mimi.
Ah, achana na mimi.
Wewe.
Tulia. Mam, unajua hebu chukua hii.
Cheki, rada ni gani mzee?
Mimi nashangaa.
Wacha nikwambie. Huyu dem venye hadi venye alikuwa ameishi home, aliwaona wale mashosho wangu wote.
Mbona ungeoa mashosho wako wote wenye walikuwa hapo kwa boma yenu?
Okay.
Mbona ungewaoa?
Sasa ulikuwa unataka wewe mashosho wake. Kwenyu anawaga mashosho guka yako anawaga mashosho wangapi?
Hebu ngoja nikuulize, ngoja kwanza nikuulize, you as a parent, you are so happy. Mtoto wako amekuwa akitumia pesa zangu kwa wanawake wote watano wenye tunaongelelea hapa ndani.
Na wewe ulimpenda na akakupenda ukiwa na pesa.
Kumpenda akiwa na wanawake watano? And then you're here supporting.
Na ulikuwa
Na umejaa kiburi. I was expecting you are supposed to be here as a mother.
Ulikuwa
You cancel your son. You are a woman like me. Wewe umeolewa wanawake wangapi kwa boma? Uko peke yako.
Niko peke yangu.
Ndio naongea
Sasa unafurahia- unaambia nani?
Kwa sababu kwa sababu gani? Na alileta wengi kwa nini?
Mimi ndio sina mzazi. Angalia huyu mwanamume, mnafikiri mimi ndio sina mzazi?
Alileta wengi kwa nini?
Mama, alafu akapigia hadi babake akamwambia kila kitu.
Sasa babako angekusaidia na nini?
Surely.
Mimi niambia babangu
Sasa nyinyi wawili mko hapa mnakula pesa wenyewe na viburi ndo mmejaza.
Mmekuja hapa
Huyo ni bibi yake, na akipenda kutoa anatoa. Kwa sababu kwa nyumba mkiwa wawili lazima msaidiane. Kwa hivyo kama pesa ni mingi, si alete wengine wakule.
Hatuko wawili, tuko watano. Tuko watano. Hatuko wawili vile unasema hivyo, tuko wawili, tuko watano.
Kama uliamua kutoa.
Nao watano wote ni pesa zangu zinatumika. Unafikiri mimi nasikia aje kwa roho yangu?
Pengine wacha nikuambie mtoto wa wenyewe. Pengine unatoa pesa na mdomo ufungi. Ndio kwa maana akaleta wengine.
Okay.
Sasa unajua hao wengine
Sasa ndio vitu hao wawili wanakanga chini wakiambiana. Jaisi, nimekwambia vile hao wako na madharau. Si nimekwambia? Na mmeniita hapa bado waendelee kuni disrespect nikiwa hapa.
This is my boy. Na akipenda kuoa hata 12 ataoa.
This is your boy, but Boy, ulizaa mtoto mjinga kama tu wewe.
Sio stupid na unakaa naye kwa nini?
You are not a serious parent.
Mimi niko serious na hata ukisema siko serious bado ni kijana wangu.
Oh. Sasa nikitoka mtatoa wapi pesa mko nazo na kiburi hivi?
Ah, pesa.
Si alitoka ng'ambo na ako nazo.
Gani?
Si alikuwa ng'ambo akipigia, si alikuwa anakupigia simu.
Gani zenye amekuwa alikuwa ng'ambo akiniitisha pesa bado gani?
Wewe utatoa tu kwa sababu ulimpenda, ulimpenda.
Sasa wewe ndio unataka kupatana na mtoto wangu umlee kwa hii ngoma yenu yenye inatakataka.
We hata mtoto ya takataka, takataka na ulizaa na yeye.
We mtoto wangu hata umuoni au muoni.
Kwa hivyo hata wako pia ni takataka.
Huu ndo takataka. Kwani nikizaa na yeye nilikuwa najua
Kwa nini ukizaa na yeye?
Kwani nikizaa?
ako na hizi tabia na ametoka kwa mamake.
Ukizaa takataka, ukizaa na takataka, hata wewe ni takataka, hata mtoto wako ni takataka.
Mimi si takataka, mimi si takataka. Na nikikubali huyu hata sikuanga najua ako na hizi tabia, kumbe hata ametoka kwa mamake.
Je, huyu pia mnamuita mzazi? Huyu pia ni mzazi, mnamuita mzazi.
Mzazi mgani huyu?
Mamake hajaenda kuzaa na wanaume wengine nje. Baba yake yuko, familia yake yuko. Hajaenda kuzaa na mwanaume mwingine. Wewe kama ulijua ako na pesa, ulijua pesa ni za nani? Ndio ukamkujia.
Nikikutana naye hata hakuanga na pesa.
Na ulimpendea nini?
Alikuanga kimekonda. Kilikuwa until
Ulimpendea nini?
Akanona kwa pesa zangu.
akanona kwa pesa za wenyewe. Na wewe ndio unataka eti kuona mtoto wangu.
Kama alikonda, wewe
And you are so happy.
Huyo mjukuu wako, mjukuu wako
Huyo mtoto hata hamtamuona.
ulimlisha na nini?
utamuona.
Wewe ulimlisha na nini?
Hautamuona.
La kunishangaza Mama Ida anagombana na hivyo vitu vyote hadi mahali anakaa saa ile nyumba ile tulinunua, nikamjengea kile kibanda. Zote ni pesa za huyu na bado still anatoa mdomo.
Mwache aongee, nikiamua nitaendelea bado kumlisha mimi as a person because umeshindwa as a father to Ethan. Umeshindwa. Let me help you. Si umeshindwa?
So Unasahau kwamba kuna biashara nyingi nimezifunga fungua 1 2 3.
Zote zinaenda kufungwa leo hii.
We jaribu.
Biashara utafunga,
Tuna
Point nani?
Wacha,
utajaribu.
Una point nani?
wacha, wacha.
Biashara utafungaje?
Hebu.
Na ni
Utafunga
involve
biashara yake.
Tuna involve authorities.
authorities, tuna involve authorities. Hakuna.
Unajua ni biashara gani mtoto wako ako nayo?
Wewe unatetea mtoto wako.
Hakuna kitu mtafunga kwa
Tuone ata
Sawa.
sababu hata yeye sio mjinga.
survive wapi? Tuone.
Sawa, tutulie.
Hata yeye sio mjinga vile
Bana, msinione
Hebu tutulie.
mnamuona hivyo.
nimenyamaza.
Okay, hebu tutulie.
Unajua huyu anaongeongea nyingi juu mama yake ako hapa.
Umenyamaza, una mkebe kwa kichwa, una kitu.
Hebu.
Unajua anajaribu kusimama hapa kwa kiheshima juu kuna mzazi ako hapa involved. But naona mnanionyesha kiburi nyinyi wawili.
Okay, naomba ma'am, kuna vitu zenye Kimberly, kuna vitu zenye ulisema zenye your mama alikuwa anafanya, as in ulikuwa unapika, saa zingine akuli, anakupea maneno ya nguo. Ni ukweli? Hebu mueleze ma'am tujue kama ni ukweli.
Nikipika nyumbani ulikuwa unakula food yangu?
Asiwezi kula.
Kwa nini?
Wewe pia unajua kupika kweli? Hizo vitu za karanga karanga hau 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 hau. Mimi nataka chakula ile imepikwa. Sio chakula kuchemshwa na mafuta. Alafu tumbo yangu ianze kufura.
Unajua alikuwa anapenda kupika
Siwezi.
Na
anyway, si.
Ma'am.
sio chakula nimesikia baba yako alikuwa anakula. Tumbo yake iliwahi fura.
Baba yake ni baba yake, mimi ni mimi.
Yeah.
So okay, mbona hukumfunza basi kama hakuwa anajua kupika?
Sasa hata yeye ukimuita aje karibu, umwambie vile utamwambia. Yeye mwenyewe kwanza akitembea anatembea ni kama amejiweza. Hataki kuja karibu na wewe. Mtu kama huyo utamfunza aje?
Nakujaje karibu na wewe mwenyewe uko na kiburi number one, vile tu niliingia hivi kwa boma hata haukuwa.
Baba, hiyo ndio ilikuwa inauma, hiyo ndio ilikuwa inauma dad.
Wewe unaongea kama nani?
Ilikuwa inauma mama. Cause kila time, yani time nyingi alikuwa na spend na nani? Na dad. Mama akimuita,
See, because your father is behaving like a parent. He's the only person alini welcome kwa boma yenu.
mama alikuwa anakuita, unajifanya kama hata usikii. Unaona?
Mbona nisikie mtu mwenye nikikuja hata bado hata nisikia mimi mwenyewe nikimuongelesha? Mbona nimsikie?
Na wewe hata kwenu, hata kama sikuwa, lakini huwezi nilazimisha nikae hapo kama sitaki.
Nikikuja kwa boma yenu mara ya kwanza ulikuwa? Were you there? You were not. Sikukuwa na kulazimisha, mimi nimewahi kulazimisha kitu?
Na unaniambia si ni kwa boma yangu, sikuwa na sikuwa kupenda kwangu.
Ni sawa, ni boma yako, lakini as a parent nikija kwa boma what are you supposed to do?
Wewe.
Pengine kama akili yangu imeniambia nikae hapo nikungoje, lakini akili yangu ikiniambia sitaki na sikupendi, sitaki.
Hivyo.
So humpendi?
Simpendi.
Mbona ungesema hivyo mapema? Mbona mngesema hivyo mapema ndio mnasemea hapa?
Wajua baadaye Kimberly, unajua ukirelax.
Mimi usonge karibu na mimi Gavin. Mbona mngesema hivyo mapema nijitoe basi? Ndio mnakuja kuniambia saa hii.
Mambo si mambo na kujitoa.
After hizo madharau zote bado nilikuwa tu nimetulia. Ndio mwenyewe amesema na mdomo. Acha wewe, acha kuniongelesha.
Hata wewe mwenyewe una madharau zingine ndogo ndogo.
Gani sema?
Mara ukiangalia mtu unaangalia mtu ni kama humtaki, ni kama unaona wewe sasa ndio una provide kila kitu. Sasa unafikiria siku zile ukuwa ndio nizeeke hivi, nizae kijana afike hii umri, ni wewe ndio nilikuwa nakula chakula yako.
Baadaye mama aliniuliza kitu juzi wale.
Hai?
Wakati nilimpigia akaniuliza, sasa Mark, nikuulize. Sasa wewe kama kijana wangu Gavin mwenye nampenda hivi, surely unamweka Kimberly mbele sana kuliko hata sisi wa familia. Mbona Kimberly anaona ni kama amejiweza, kama ameweza kila kitu. Okay, mimi nakubali kwamba Kimberly ametusupport sana. But kuna ile madharau fulani mtu akiwa nayo.
Gani Gavin? Ndio unaanza kusema sasa because your mother is
Okay, ni
Si eti mambo na madharau.
saying.
Ni
okay,
Gani?
mama analia, alikuwa analia mambo na madharau. By the for sure.
Mbona hamngenikalisha chini kwa mama yenu?
Still I love you, mimi nakupenda bado.
Mimi usinipende Gavin.
Sikiliza, nielewe tafadhali.
Una mapenzi ya wazazi wangu? Imenitosha.
Si mambo ne.
Yako sitaki.
Kwa hivyo ulikuja kuoleka ukijua unaweza piga bautan tena.
Sitaki. Nilikuja nikijua Eh, naweza piga Naweza piga about mimi hata nilipiga about time kitambo.
Na hiyo ni maneno ulikuwa unaongea hata waziwazi, na ndio kwa maana na ndio kwa maana na ndio kwa maana nilianza kukuchukia kwa sababu ya zile maneno nilikuwa nasikia ukisema wewe ndio provider, wewe ndio provider.
Niko tu hapa juu ya heshima yako. Ni mimi nilisema uletwe hapa. Huh? Eh, si mimi ndo provider, mbona nijifanye ni kama mimi si provider?
Kwa hivyo mwanamke yule amezaliwa na mamake na babake, hata kama unatoka kwa boma ya kina bwana usijionyeshe.
Nisijionyeshe, nisijionyeshe na ni pesa zangu.
Hiyo ni siri, hiyo ni siri yenu, hiyo ni siri yenu pamoja.
Nisijionyeshe. Sasa nijifanye mimi ni maskini kwa boma yenu na niko na pesa zangu.
Sio sijasema wewe ni maskini, nimesema usijionyeshe ama ujibeba tu wewe ndio una provide kila kitu kwa hiyo
Wallahi hata hajasema wewe ni maskini.
Mimi hata muniambie A B C D 1 2 3 mpaka 10.
boma. Hapo ndio ilifanya nikakuchukia.
Lazima nitajibeba kila mtu aone duniani niko na pesa. Hiyo naye ni uongo, siwezi wadanganya.
Lakini sio kusema ati wewe sasa ndio unatulisha sana.
Simia anawalisha.
Na si ni mimi, kwani ni nani?
Kwani alitupata kama sisi ni wadogo?
Wapi? Anatulisha wapi?
Alitupata kama sisi ni wadogo?
Mlikuwa aje? Mlikuwa aje before niingie kwa boma yenu?
Kwani ulinilisha nikiwa mdogo?
How are you guys? Mlikuwa aje? Hiyo mimi wenye walikulisha sitaki.
Ulipata kama mimi ni mwanamke tayari nimezaa.
Okay, ulikuwa mwanamke. Huyu mtoto wako alikuwa hivi vile yako sahi? Alikuwa hivi vile yako sahi?
Alikuwa hivyo.
Nikitoa na yeye kilikuwa kinakaa kijiti.
Okay, mam nikuulize.
Hakuanga hivi.
Si akina Kimberly ndio walimshughulikia akaenda UK?
Hata kama walimshughulikia, ukishughulikia mtu ni lazima umuonyeshe wewe sasa ndio ulimshughulikia sana.
Mimi hata nimewahi muonyesha.
Unaanza kumpatia hata madharau.
Okay, ma
Mimi niko na nini? Mtu vile alishughulikiwa alionyesha shukrani gani? Wanawake watano kwa airport.
Wewe ulikuwa unataka aseme asante mkiwa nyinyi wote.
Hiyo ndo shukrani.
Surely.
Ulikuwa unataka shout aseme asante kwa sababu sasa kila mtu ajue.
This is not a mother. This is not a mother.
Mimi hata nidhani kikuja hapa napatana na mama ako reasonable vizuri, atatuelewa kama the
Napatana na mtu wako mature.
Kila mtu aliumbwa tofauti
women.
Hai.
tafadhali. Kila mtu aliumbwa tofauti na venye mtu
I thought you are different. Everyone in your family is different. Like mko tu wote the same. Hakuna tofauti.
Unajua mtoto wa nyoka ni nyoka. Hujajua hivyo?
Kumbe nyinyi ni manyoka.
Basi sisi ni manyoka. Na unafanya nini kwa wanyoka?
Unasikia vile unaongea, Jay?
unafanya nini huko?
Hivyo ndivyo unaongea, Gavin.
Ah, surely. Unajua kuna venye sometimes unajua
Hivyo ndivyo unaongea after spending my money all those years you're here saying ati unafanya nini huko? This is what you can say to me saizi.
Proverbs 20:20 nasema msisikiliza.
Oh, ni sawa, nimenyamaza. Acha kuniambia Proverbs gani. Unapenda kutaja Mungu penye hafai kukua. Mungu ndiye amekwambia ufanye hizi vitu zote zote unafanya.
Unajua mimi nakupatia lesson tu.
Okay. Mam.
Which lesson do you want me to learn? Nimesha learn lesson already, Gavin.
Usimtukane ama usimjibujibu vibaya.
Nisimtukane, nisimjibu. Mimi hata sijawahi kumtukana, sijawahi na, oh, ni relax akinionyesha madharau.
Kuna venye ukiongea na yeye unajaribu kurelax kidogo. Haja kuonyesha madharau, ni wewe unastahili kurelax.
Ni relax akinionyesha madharau, Jay, si ndio?
Hebu Kimberly tulia.
Unataka ndoa ama hutaki ndoa?
Mimi unajua sitaki.
Hebu naomba tulia. Sawa.
Hiyo ndoa iliisha hata kwanza, sijui unaongelea ndoa gani?
Mam. Mam, Kimberly alisema ulikuwa unampea nguo mpaka za akina nani, as in, ulikuwa una mistreat. Ni hivyo ndio ulisema, Kimberly?
Na akatumia word vibaya. Wewe kwanza ulisifanye vibaya ti alikuwa ananitumia vibaya kufua nguo.
Sasa nikuulize, ukienda kwa boma ya watu na umepata kuna watoto wadogo pale, mimi ndio niende nifue ama yeye ndiye aende afulie wale watoto?
Mimi ni mama ya hao watoto. Huyu alikataa kunipatia mtoto, mbona
Kwani hawana mama?
Hebu sikia.
niwafulie watoto ambao si wangu?
Ni mashemeji zako.
Mashemeji zangu wa nini?
Lazima ungewafanyia kazi vile una nini?
Si waende kwa mama zao na baba zao? Mimi sikuja kwa boma yenu kufua.
So akikuja apate mashemeji anafaa kuwaoshea
We.
Anafaa
mpaka.
Anafaa wakiwa wapi, wakifanya nini?
kuwasaidia.
Nawasaidia wai?
Sasa wale watoto wadogo ulikuwa unataka waende wajifulie na wewe huko.
Wako na wazazi. Wako na wazazi.
Wazazi gani?
Wako wapi? Si nilikwambia walienda job.
Huyu mtoto wako alisema hataki mtoto na mimi. Kwa hivyo mngeniacha nipumzike, siku nipea nguo za watoto wengine nifue.
Hata nilishajua hii kiburi tu ndio maana.
Sasa wacha nikwambie. Alikwambia hataki kuzaa na wewe. Mimi ndo nilimwambia asipeane mimba kwako.
Lakini akanipea mimi.
Lakini akapeana huku na zingine zikatolewa mahali.
Mbona hakukuambia basi?
Huyu kwanza alijifanya chameleon sana. Wewe hata kama ulipewa mimba sikuwa nakujua. Lakini huyu ni mimi nilikataa.
Mbona ukakataa ma?
Nilisema atulie kwanza tumpime vile yuko.
Mnipime, mtumie pesa zangu mnipime.
So mlimpima ukaona aje sasa?
Sasa ndio huyu ameanza kuleta kiburi mpaka anaitwa hapa tena kwa kesi zingine zile hazifai.
Unaitwa sababu ni wewe ndio uliambia mtoto wako alete wanawake tano airport. Hata kama ungesema basi waletwe
Na sasa
Wala ungevumilia hata ungeleta ngori.
nyumbani, to introduce hawa watu nyumbani, mbona ulitaka tu airport?
Unajua ni nini? Wacha nikueleze. Sasa wote walikuwa natamani kuona bwana yao vile anashuka kwa ndege.
Hivyo.
Si wangekuja wote?
Si nilikwambia hivyo Jay? Eh.
Kwa Wajaluo alikuwa anasema Ruoth.
Lana pesa za wenyewe.
Ruat.
Exactly.
Ruoth.
Na nikakutajia Ruth.
Ma Ruoth.
Exactly.
Na mfalme lazima yule anataka lazima aende naye kwa
So yani
Lakini si wafalme wako na pesa.
sababu
Wewe ushaona mfalme ananyanyasa mwanamke?
unaweza kuwa mfalme yule hauna pesa, lakini kwa mdomo wewe ni mfalme.
Exactly. Bwana Jay, kuna kitu kingine tutaongeza hapo kweli?
Ulimi wako ni tamu.
Wala hakuna, imagine.
Wow.
Na ukuje kuongezea kwamba Jaluo Oksechi, hebu enda ulizie mtu hiyo kitu. Atakwambia tu. Kimberly anajua.
Mimi kuna kitu najua, Gavin, yenye unajua.
Najua tu wewe ni mwanaume shetani kabisa kwa hii dunia mzima.
Usiongee hivyo.
Hakuna mtu shetani.
Na mimi usiniongeleshe hivyo, Gavin.
Usiite mtoto wangu shetani kwa sababu hata mama nikikuita shetani mbele ya mama yako atakasirika.
There is no problem.
Walai.
Usiite mtoto wangu shetani.
There is no problem.
Surely.
Huyu ni mwanaume na huyu.
Nyinyi wote vile mko hivi Guy, there is no
Huyu.
Hebu
problem.
Huyu.
niseme wewe ni shetani mbele ya babako atafanyaje?
Ruoth.
Wewe useme usiseme, it is none of my business, Gavin, but you are a devil.
Na mbona unanitaja?
Okay, Gavin, unajua kuna kitu yenye ulisema that ulikuwa umepanga harusi ya mama wako anataka kuattend lakini ukamconvince attend.
Wewe ni shetani.
Ni nini alikuambia mbona hakuwa anataka kuattend hiyo harusi?
Unajua, okay, at first kuna kitu ilikuwa inashinda kimuuma sana. Story ya huyu dem. By the way, up to now. Na sijui kama even though nilimuongelesha akakuja akakubali shingo upande kidogo. Okay, mimi nilikuwa nimepanga venye nilikuwa tumeshapanga na Kimberly kwamba tutakuwa na harusi. Nikajaribu kumuongelesha mam, ndio at first mama kaniambia eti kama ni vizuri hiyo harusi tungefanya sisi tukiwa wote. Lakini ni ile tu hatuna uwezo ama hakuna venye tungefanya, but at long last sahi kuna uwezo. Tunaweza fanya harusi.
Mam, mbona ulikataa hiyo?
Unaona? Na tulikuwa tunataka tufanye harusi sisi sote.
Okay. Wacha niulize, mam, mbona ulikuwa umekataa kuhudhuria hiyo harusi?
Sasa kuna hidden agenda pale. Ndio kwa maana sitaki huyu msichana.
Nafaa kutoboa saa hii.
Na ni kitu tutaongea polepole, hizo siku zinakuja. Itakuja kujulikana.
Hizo ni family issue.
So ni family issues.
Family issue.
Hizo ni family issue bro.
So pia wewe ulikuwa unajua.
Hizo achana, hizo kanyagia tu manze.
Huh?
Hizo kanyagia tu, hizo acha tu.
Nini hizo wanakanyagia? Mnakanyagia nini?
Achana nayo.
Unajua kuna maneno zingine.
Hiyo kitu mnataka kukanyagia, si muiseme tu hapa saa hii, tutoke hapa tukijua imeisha na imeisha na imeisha.
Kuna maneno zingine sio lazima utambue mapema mapema.
Mbona mnaficha sasa?
Tunazipeleka polepole mpaka siku ile nitaambia huyu kijana yangu ajue ukweli, alafu sasa atajua.
So
Ndio kwa maana nimemwambia asiwahi zaa na wewe.
Si useme tu hapa saa hii ndio nikae nikijua.
Siwezi.
Because I'm so sure nikitoka hapa mimi hata mtaniona tena kwa life zenu. Nilijitoa.
Hata ukijitoa atakuwa amejua ni nini ilifanyika.
Sema hapa. Juu ni kama wewe ndio, sijui ni wewe ndio bwana harusi ama wewe ndio bibi harusi, mimi sijui. Because ni kama ni wewe ndio una plan kila kitu hapa.
Niwe bwana harusi, nisiwe bwana harusi, shida ni ya?
Sema tu saa hii. Usiniongeleshe hivyo, Gavin.
Shida ni yako.
Wow.
Usiniongeleshe hivyo vile unaniongelesha wewe.
So hao mabibi wengine mtafanya na wao harusi bado?
Ndio that's why tulikuwa tunajaribu kupiga
Nilicancel hiyo wedding, Gavin. So kama ni harusi mtapanga yenu ingine mpya.
Kimberly.
Eh.
So lakini mam nikuulize, mtu amekufanyia mazuri, mbona usimwambie mapema yenyewe hii kitu hapana haiwezi make, achana kusumbua time yako?
Tenda mema, enda zako.
So ulikuwa unataka atende mema aende zake.
Sasa kama anaonyesha kiburi. Kiburi, hata kama mtu amekutendea mazuri na anakuonyesha kiburi, utakubali kweli?
Kimberly, ulikuwa umesema ulipeleka mpaka ng'ombe kwa kina vijana ndio zizae.
Hizo zinaendewa, msijali. Nilipeleka na zinaendewa.
Unasikia bado anarudia tu hiyo maneno tu.
Ng'ombe. Unajua ni nini? We nenda tu kuje. Kama we ni mwanamke kweli. Usikujie. Utajua hata mimi ni mwanamke.
Lakini mam, najua mimi sielewi hapa. Hapa sasa.
Mimi hata nilikuwa na complain vile sikupelekwa kwa mam
Nenda ukazikujie.
Hata usiende.
na niko na mtoto.
Hata usiende.
Sasa after kukutana na yeye leo, hata mtoto wangu sitaki akutane na huyo shosho yake.
Atakuja.
Atakuja, utamtoa wapi?
Bana mtoto wetu hawezi enda mbali.
Huyo.
Huyo
Utamtoa wapi?
Wacha nikwambie.
mtoto tunakunyang'anya custody ya huyo mtoto.
Utamtoa wapi? Ndo akue kama wewe na hizi tabia zinatoka kwa mamako.
Ndo akue kama wewe.
Tuone mtamtoa wapi?
Tabia za mamake kwani zimekuwaje?
Mtanitafuta. Si zako.
Vile tu unajionyesha hapa hivi una expect huyu atakuonaje?
Hiyo.
Zimefanya nini? Mtoto atakuja. Ngoja nikwambie.
Hatakuja.
Ukoo yetu haikwamagi nje.
Tutaona. Mimi ndo nilimzaa. Si ni mimi ndo nilizaa huyo mtoto.
Haya, wacha nikwambie,
Si ni mimi nilimzaa.
Hakuji.
andika tarehe leo.
Si ni mimi nilizaa huyo mtoto.
Ukoo yetu haikwamangi nje.
Tuone,
Tulia, tulia,
Atakuja.
tuone.
tulia mami.
Uko yenu haikwamangi nje.
Atakuja. Haikwami. Atakuja.
Lakini unajua alikuwa okay, si umwambie hata nani alikuwa anataka kukuambia utoe hiyo mimba.
Si ndio? Mtoto wako mwenyewe vile nilipata mimba, aliniambia hataki mtoto nitoe. Mimi ndo nilikataa kutoa na huyo ndo mtoto unataka kutoa na yeye.
Hiyo ni yenyu na yeye, lakini mtoto amezaliwa, silikubali kumzaa.
Amelelewa na pesa za nani?
Atakuja.
Amelelewa na pesa za nani?
Wewe Kimberly, kuleta story
Hata kama amelelewa na
Wewe usiniongeleshe wewe.
mob.
hata kama amelelewa
Sasa unaleta
Usiniongeleshe wewe.
na pesa zako.
kiburi sana bwana.
Unaambia nani, Gavin? Mimi niko hapa nimetulia, unaniambia naleta kiburi. Look at this man.
Sasa unakuja una jam sana sasa surely kila
Na kweli unajua yeye ni amani.
Ulikuwa unataka nikuje hapa nigongeshe matiti hapa kwa nyasi ndio ujue niko sawa.
ama man.
Niko sawa kiakili, mimi si wazimu.
Unasikia maneno zake? Hizo ndio maneno anaongeaga hata akiwa kwa boma.
Mimi si wazimu. Hiyo boma yenu nilijaribu kuwa mpole sana.
So hivyo ndio.
Jay, these people are here lying.
Nimekasirika because of the way these two people are talking. I tried respecting her as a mother. I respected the father. I respected him. Hizi ndio vitu anakuja kunionyesha hapa.
But you still respect me. You still respect
Let me ask you.
I don't respect you.
me, by the way.
I resent you with my whole life.
And in fact, you will do. You will do.
Okay, ma'am.
You will do.
Over my dead body, I can't
Ngoja,
Kidogo tu.
respect this man.
unasikia vile anasema alijaribu kutu respect. Kwa Wajaluo anasemanga uyeyo kai tokudhi.
Exactly.
Kata ito fanya nini?
Anakuuma na anakupuliza.
Iume, ipulize. I tried my best.
Hiyo ndio kwa maana
Angalia mama, I tried my best.
Okay, mbona baba yeye alikuwa comfortable?
Mbona baba yako alikuwa sawa? Why are you two not okay with all this?
Unajua
na unajua
Unajua kuna kitu hao watu wawili wanatuficha.
alikuwa anashinda akihonga dad all the time. Kila time.
Kumhonga, what do you mean? What do you mean kumhonga? It's because you can't do it as a son to him.
Yes.
I was helping you.
Lakini ulikuwa na ulipatia, okay, do ulikuwa unapatia dad ilikuwa ni mob kushinda mama.
Because he wanted the money, he wanted to use the money. I was okay with giving your father money. He's a serious parent, not your mom.
Kwani huyo baba
Huyo ambaye kukula chakula yangu huwezi kula, pesa zangu pia huwezi ona.
na hata sina shida na pesa zako. Zangu kidogo zile niko nazo.
Uko na pesa gani?
Unaniona vile nakaa?
Kwani hizo biashara amefungua amefanya nini?
Hebu niangalie, niangalie.
Biashara gani, Gavin?
Hebu niangalie nakaaje? Nakaa kama yule mamako.
Biashara gani? Is that your mom you're talking about?
Ehe.
Ni mamangu unaongelelea hivyo?
Eh.
Hebu tutulie tusilete.
Huyu anaongelelea mamangu hivyo?
Ah, hebu tutulie.
Nakaa ni kama mtu wa kukula.
Ule mwanamke mmoja mwenye alikuwelcome kwa boma yake akisema haya mnaweza mkachukua, ni huyo ndo mnaongelelea?
Nani?
Je, can we bring my dad over here?
Nani?
Because naona ni kama wananizoea. Hao wananizoea.
Hey.
Sasa juu umeanza kungarangara na tupesa twangu tudogo, you now think you are a
Nani?
Si zote
Mimi nilianza kung'ara
woman enough.
ni kwako.
kitambo.
Si zote pesa zako.
Nilianza kung'ara kitambo.
What did you have, Gavin, before you met me?
Si zote.
Ulikuwa na nini?
Hey.
What did you have?
Kwani hakuwa na kitanda na mattress?
Hakuna kitu alikuwa nayo, hata tu ile simba ya vijana kulalia nyumbani alikuwa nayo.
Hakuwa na wewe alipokuleta ulala kwa nani?
Hakuwa nayo hata hivi moja.
Sio kwa nyumba yake.
Kwa nyumba yako.
Kwa nyumba ya nani?
Yako.
Alafu
So
Yeye mwenyewe alikuwa na nyumba.
Sio hapo bado umeulele kwa nyumba.
lakini sasa si mlijengewa na familia yake na sasa mbona hiyo madharau yote?
We.
Si madharau bro.
Tumekwambia ikiwa unatendea mtu, wacha kujionyesha wewe ndio
Mimi msichana ndio wana.
Hakuna mwenye alijionyesha, Jay, these people are lying.
umetenda.
Hao watu wanadanganyana tu hapa wakiwa wawili. Mnadanganya tu mbele ya kamera. I did nothing wrong.
Sasa mimi nina swali.
Nimekuja hapa juu niko na hasira, hata sikuwa nataka kutaja story ya pesa.
Kujionyesha. Unasema alijionyesha sana. Lakini bado vile mtoto wako ile alikuwa bado alikuwa anatumiwa pesa. Sasa mimi nauliza alikuwa anajionyesha aje kama bado alikuwa anamtumia pesa?
Na akiwa
Yaani ni mtu wa anatenda na huko nje
Nje kwa nani?
anatenda ikienda.
Mimi am not your friend.
mdomo.
So obvious you know nothing about my life outside boma yako. You know nothing about me. Hakuna kitu najua outside boma yako, you don't know me. Hata ndo umekuja kunijua hapa saa hizi. Ninaweza ongea.
Lakini Kimberly, wacha.
Sikuwa ninaongea nikiwa kwa boma yako.
Sikiliza, huyu msichana unajua akiwa home alikuwa mpole.
Hata unajichokesha ukiongea na wewe.
Alikuwa mpole. Hata mimi nashangaa sana jibu mama aje shwari.
Okay, alikuwa mpole na mama anasema eti alikuwa na kiburi. So which is which?
Okay.
Yaani ni kiburi ya chini kwa chini, yani mtu
Kuna venye sasa hata venye anaongea inaonekana in fact hata dada akikusikia ama akikuona
Niko na hasira, Gavin. Akuje, you can as well call your father over here because anajua kila kitu kilikuwa ina happen kwa boma
So
obviously unajua
yake. He
Gavin,
hawezi kuja.
knows.
Si unajua hawezi kuja.
ulishaimuona akimdisrespect?
Umeshaiona nikidisrespect mama yako kwa boma yenu?
Uliona akimdisrespect?
I've never done that. Mbele ya Mungu sijawahi.
Why are you doing this then? Why are you doing this?
I am bitter. Gavin, I am hurt. Ninasikia vibaya kwa roho yangu.
Let me tell you.
Sijui unataka ni tuingie swimming pool to swim.
Wacha ni Jay, wacha nikwambie.
Sasa Jay, wewe ulikuwa unaniitia hapa nini? Juu mimi nishaona huyu mama na hiji kitoto chake.
There's nothing over here to discuss.
My son will never meet them.
Wala na usiniite hivyo.
wacha kumuita hichi kitoto chake.
Tunaenda kupotea.
Usiniite hivyo.
Ulimpenda akiwa tu hicho kitoto changu.
Nikimpenda hakuanga na hii kiburi ya kukula pesa wenyewe, hata hakuanga na nyumba.
Na wewe si ulimpenda kwa sababu ya hiyo pesa hiyo.
Tuliteseka pamoja, tuliteseka pamoja.
Hata hiyo
Wewe nikikupenda ulikuanga na kitu Gavin?
alikuuliza nimejenga wapi?
Ulikuanga na kitu yoyote? Hata huyo mtoto tukipata ulikuanga na pesa?
Nikuulize hiyo nyumba unakaa umejua venye imekuja?
Tulikuwa tuna hustle. Wewe si hata ulikuwa unafanya kazi mjengo. Sasa ndio umepata kiburi.
Kwani mjengo nakuuliza, pesa ya mjengo akipewa, huyu inajiandika hii ni mjengo, hii ni clerk, huyu ni daktari kwa pesa.
Mimi nimesema nikikutana na mtoto wako hakuwa na hii kiburi na hakuwa na hii pesa.
Pesa ni pesa.
Sasa siniletee hapa na amekula pesa wenyewe.
Baadaye kele usiongee vibaya.
Unaongea nini?
Amekula yako.
Unataka kumfanya aje?
Wewe tuone.
Amekula yako.
Unataka kumfanya aje?
Baada hata doa iko yako mavenye unaongea hivi shit.
Acha aongee.
They were not yours.
Mwache aongee. At least she's a woman, she understands my pain.
You know, in fact, you knew nothing by the way. In fact,
Wewe unajua.
She knows everything. Amekuwa hapa since day one tukikutana na wewe kila siku ni kusolve kesi haziishi.
sasa si wewe unazifanya haziishi.
Oh, Jay, nitoke hapa niende, si ndio? Ziishe basi.
Ah, unajua sitaki
Nitoke niende kesi iishe. Because ni kama ni mimi nafanya kesi haziishi hapa.